Sisi kama wabunge tumeitikia mwito wako wa kuuliza kila mtu Kenya tuweze kudhibiti amani na tuingie kwa mazungumzo pale bungeni. Na nataka nikuambie Mheshimiwa Rais, siku ya Alhamisi tulianza mchakato wa mazungumzo na wale wenzetu, na ile mwito uliwauliza waache mambo ya fujo, waache mambo ya kupora mali ya watu, waache kuharibu biashara, waje pale bungeni tujadiliane hayo mambo tumeanza, na nataka nikuhakikishie sisi tutafanya ile kazi kuzingatia katiba yetu na sheria vile ulivyotuuliza, na tuwaulize wenzetu pia waweze kuzingatia katiba na sheria zetu. Ndio Mheshimiwa Rais, wakati uliita huo mwito watoke kwa maandamano waje tujadiliane. Sisi tumewaambia pale kwa mkutano tuko tayari kuzungumza yale mambo yote wanataka tuzungumze, lakini wakileta yao kwa meza wajue hata sisi tuna yale yanayowahusu watu wetu, tutawekelea kwa meza. Na hawa watu wetu hata hapa Igembe watu wetu wametuambia mambo ya nusu mkate tusikaribie kwa meza. Watu wa Igembe, hiyo mmeamua mambo ya nusu mkate, mambo ya handshake, mambo ya BBI, lakini nimesema tujadiliane vile rais atapata nafasi ya kuendesha kazi yake kwa nchi iliyo na amani. Hiyo mmekubali?